Kwa taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Tume ya ardhi nchini imetetea utendakazi wake wa miaka 6 iliyopita huku muhula wake ukifika kikomo leo Jumanne. Mwanahabari wetu Mark Namaswa ana taarifa hiyo kwa kina.
The letter was dated.
Mwisho wa muhula wa kuhudumu kwa Tume ya Ardhi nchini NLC umewadia Februari 19. Maafisa wa tume hiyo wakiwasilisha ripoti ya utendakazi wao kwenye kipindi cha miaka 6 mbele ya kamati ya bunge kuhusu ardhi.
The key output was strengthening of county coordination offices, M&E reports, advocacy programs.
Hata hivyo, maafisa wa NLC walikabiliwa na maswali kuhusu kwanza aliko mwenyekiti wao Daktari Mohamed Swazuri.
You all know that there's this little matter of the court order that says that it's not interact with the prosecution witnesses. And in this group here, some of us are prosecution witnesses. You know, 7 commissioners and some directors are prosecution witnesses.
Tume hiyo pia imejizolea sifa za kesi na madai ya sakata, mwathiriwa mkuu akiwa mwenyekiti wake akifika mahakamani kwa madai kadhaa yakiwemo matumizi mabaya ya mamlaka. Siku za hivi majuzi, tume ya ardhi imekabiliwa na kibarua kigumu cha uamuzi wa ubomozi au fidia, matukio kama ubomozi wa South End Mall, Taj Mall, Nakumatt UK, fidia ya reli ya SGR, shamba la Ruaraka na kesi ya sasa ya utata wa ardhi iliko hoteli ya Weston ikielekeza kurunzi ya lawama kwa NLC.
The valuation has been done. I think it must be on my desk today. I will release it. We are doing an open market value. Yes. Because we are making sure that the people of Kenya don't lose out.
Imeibuka pia kuwa asilimia 60 ya bajeti ya NLC ya shilingi bilioni 1.2 imetumika kwa mishahara. Lakini NLC imeshikilia kuwa kazi iliifanya barabara.
Tumepeana titles nyingi, tume resolve mizozo mingi ya Kenya nzima ya mashamba.
Kwa sasa NLC inaondoka ikiacha kivumbi nyuma cha utata na kesi. Rais Uhuru Kenyatta naye anatakiwa kutangaza nafasi za tume hiyo kuwa wazi kwenye kipindi cha siku 14 baada ya kuondoka kwa makamishna.